Naitwa Abduli Simba aka Simba Sports Club.
Leo Simba mmepoteza, shida ni wapi?
Unajua siku zote timu ndogo inajulikana. Yaani timu ndogo inajulikana. Simba leo imekuwa timu ndogo, ndio kawaida yake Simba.
Hebu rudia maneno.
Timu ndogo inajulikana, ndio maana maji na mafuta yanajitenga msimu huu. Maji na mafuta yanajitenga. Washaanza kujitenga taratibu.
Unafikiri wapi amekosea leo?
Amekosa hawajamlipa mganga, hizi nakupa hawajamlipa mganga wa Simba. Simba wana yaani acha tu. Mimi niko kamati ya Simba pale, mimi ndo nilimsajili Chama mimi hapo leo, mimi ndo nilimleta Chama.
Kiwango cha leo cha Chama unakizungumziaje?
Chama cha Mapinduzi au mbona sielewa chama gani?
Chama mchezaji.
Simjui mimi Chama kweli. Hilo Chama kacheza jamani. Chama hajacheza mpira. Yaani Chama kwa kawaida mimi ndo nilimleta Chama pale Simba.
Kwa hiyo kama Yanga mnategemea nini sasa?
Yaani mimi hapa ninachotegemea sisi ni ubingwa kabla mechi 15 tutatangaza ubingwa.
Eh?
Yaani ubingwa kabla mechi ya 15 sisi tutachukua ubingwa.
Hebu rudia maneno yako.
Ubingwa tunachukua kabla mechi 15. Wenyewe wamechukua Mapinduzi wamejitamba sana yani. Yaani wenyewe wamechukua Mapinduzi wamejitamba sana. Sisi mashabiki wa Simba wametapa tapa. Hana kitu. Wewe mkagoma na Simba yote. Yaani anuka tu tope humu ndani, ananuka tope humu ndani.
Hichi cha leo kinakufurahisha, utafanya nini leo?
Hiki cha leo? Nafurahi sana kwa sababu gani? Pointi zimekuwa 10, magoli tunayo mengi, clean sheet tunaongoza sisi.
Kwa jina naitwa Oscar Lampard. Changamoto ambayo inaikuta Simba bwana, da wachezaji sijui wamekuwaje rafiki yangu. Maana wanapata nafasi 10 hakuna mtu anayefunga wala nini. Kwa mfano leo mwalimu kabadilisha mfumo, mmetuazimu tucheze na midfielder tu lakini bado kazi. Hata Maseko alipoingia nao amepata nafasi nazo bado kazi.
Changamoto ni nani sasa, ni wachezaji au kocha?
Mimi naona kama mwalimu kwa sababu hata design za wachezaji wanapocheza hawajitumi kabisa kama Simba ambao tumezoea wanavyocheza.
Unafikiri mwalimu sasa ni wakati na yeye wa kuondoka au bado mumpe nafasi?
Mimi naona hapo tuachie uongozi kwa sababu wenyewe ndio wapo pale, yani wenyewe ndio walimleta na wenyewe ndio wataamua aondoke au abaki.
Lakini nyinyi mashabiki mnaona pia na mna nguvu.
Sasa nguvu sisi kwa sababu si hatuwalipi wale, sisi tutaongea huku tu, lakini wale wenyewe wanaowalipa ndio wataamua.
Kwa matokeo hayo unafikiri nafasi sasa ya ubingwa msimu huu mnao?
Mimi naona aisee, da inakuwa ni kazi kidogo, japokuwa kwenye mpira hilo lipo kwa sababu msimu ulioisha wenyewe tulifungwa mechi 3 lakini tukaja tukachukua kombe, lakini timu ile Yanga ilikuwa dhaifu hali sana, tofauti na Yanga hii kidogo imejipanga.
Kimataifa sasa mnaenda pia kwa matokeo haya kichwani kwako kinaingia nini hapo?
Kimataifa bwana kule, kwa sababu tunakutana na watu ambao hawatujui, sawa bwana, na sisi kwa sababu unajua Simba wanapocheza na timu za kimataifa wenyewe wanakuwa wadogo, ile timu kubwa. Kwa hiyo sisi kuwafuatilia wale inakuwa rahisi kuliko wale kutufuatilia sisi. Kwa hiyo tutaenda, tutapambana, tutashinda.
Kwa haya matokeo unafikiri kuna utulivu sasa hivi kwenye Simba kweli?
Utulivu kwa kweli hamna, kwa sababu unajua mpira jinsi ulivyo, msipofunga mechi zinazofuata za mnakuwa na pressure, yani tension inakuwa juu. Kwa hiyo inakuwa ni kazi sana mpaka mshinde mechi 2 3 ndio mnaweza mkashusha template.
Unafikiri sasa mechi ijayo kuna nafasi ya kushinda, maana mechi ya tatu mfululizo?
Mimi naona da hapa sisi tujipange sana. Wachezaji wanacheza bado ovyo sana. Ila tujipange. Alafu da kuna kitu kimoja nacho kimeingilia kati. Kwa mfano ukiangalia tumecheza game na Mtibwa, sawa tumetoka draw lakini uwanja ulikuwa mbovu, lakini baada ya sisi kucheza tunasikia uwanja umefungiwa, ina maana wenzetu hawatacheza hapa. Kwa hiyo nalo hilo TFF waliangalia na bodi ya ligi.
Unafikiri mipango hapo sasa ilikuwa imekaa?
Wanavodai mipango, lakini da ukiangalia kweli kweli ni mipango. So unajua hata kilema unamsaidia mtu ambaye anaomba kusaidiwa. Kwa hiyo Yanga wanaomba kusaidiwa, lakini sasa na ndio maana TFF wanawasaidia.